Reason why you're here today ni kwa sababu tulikuwa tuna discuss, tunasema kwamba vijana sasa hivi wanapitia vitu vingi sana ikiwemo unyanyasaji, and it seems kwamba a lot of us hatuna uelewa wa hapa napitia unyanyasaji au sipitii unyanyasaji. Some situations zimeshaekwa na jamii kwamba this is normal. It's like hata ukipigwa na mpenzi wako inabidi uvumilie. So I want you to tell me some things ambazo maybe mtoto wa kiume au wa kike akipitia. Let's focus kwenye relationship because watu wengi wanapenda hiyo, si ndio?
Exactly.
Vitu gani mtu akifanyiwa, either wa kike au wa kiume kwenye mahusiano, atambue kwamba hapa something is wrong?
Yeah. Cha kwanza unyanyasaji, napenda sana kustick kwenye unyanyasaji wa kijinsia, sawa, ambayo hiyo ni sexual harassment, ambayo ndo watu wengi sana wanapitia, na watu wengi kutokana na mazoea au kutokana na jamii ilivyo, watu wengi wanapitia hizi sexual harassment kwa sehemu tofauti tofauti, maofisini, unanielewa, nani sijui nyumbani, makanisani, whatever, wanapitia hizi sexual harassment, lakini wanakuwa hawajui kwa sababu the society imeweka kwamba ni kawaida.
Yeah. True. True. True.
Yani, au ukispeak it up watu baada ya kusaidia wanakucheka au wana put a blame on you kwamba hii umesababisha wewe, unanielewa?
Wana unao True.
Yani hii situation umejiweka wewe. Kwa mfano, wadada ambao wanapitia ubakaji, sawa, kwa sababu ubakaji pia nayo ni sexual harassment. Wadada wanaopitia ubakaji mara nyingi wakijaribu kuripoti either kwenye kituo cha polisi au either kumwambia mzazi wake au rafiki yake, the response inakuwaga ni mbaya.
Mtu waka. Yeah.
Kwa unakuta mtu akija, kwa mfano wewe una mdogo wako wa kike, anakuja anakuambia kwamba kuna mtu fulani jana alinishika inappropriate sehemu ambayo pia ni sexual harassment, unanielewa? Then ukamuuliza kwa nini ulikuwa umevaa nguo fupi au ulienda kufanyaje nyumbani kwake, unanielewa? Hiyo ukishamjibu hivyo, akitoka hapo anakuwa na uoga wa hata kuelezea ile hali.
Okay. Kureport, yeah.
True.
Lakini another thing, kwenye unyanyasaji wa kijinsia unakuwa pia una affect vitu vingi sana. Kwa mfano ukiwa unalazimishwa kufanya kitu, huo ndo unyanyasaji bila wewe kutaka, unanielewa?
I wanted to ask that.
Okay.
Nataka niulize hilo swali.
I want us to do this.
And it goes both ways, kwa sababu watu wengi wanazoea kwamba watoto wa kike tu au wasichana au wanawake ndo wanapata unyanyasaji wa kijinsia, lakini hata wanaume wanapata, unanielewa? Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia ni pale mtu akitaka kukufanyia kitu bila idhini yako, without your consent, ile ni unyanyasaji. Yani kitu chochote, yani mtu if he or she wants to kiss you, he or she wants to have sex with you, unanielewa? Hiyo yoyote hiyo, wewe hutaki, hujisikii, it doesn't matter it is your boyfriend or your husband, it doesn't matter, as long as hutaki, hujisikii, mtu akaforce himself or herself on you, huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Na mimi sitaki. Akinilazimisha. Hola.
Kwa mfano hajisikii lakini nikamconvince mpaka akajisikia.
Ah, hapana bwana.
Yaani labda nikampa hela, yaani nikampa chochote lakini hakuwa ready. Lakini mimi nimetumia njia zangu mpaka basi sawa, sawa.
Mmenirubuni.
Hiyo inaenda vipi?
Yani kitendo cha mtu kukataa au kuwa hajisikii, kwa sababu mtu ukishampa hela akakubali kuipokea hela, hiyo inakuwa ni consent. It's not without consent. Hiyo inakuwa ni consent, ni kawaida kwamba nimepokea hii hela hata kama sijisikii, inamaanisha amekubali.
Nitafanya.
So huo unakuwa sio unyanyasaji.
Unadhani kwa nini cases nyingi tunazozisikia ni za upande wa watoto wa kike? Ni kwa upande wa watoto wa kiume hazitokei au tatizo ni nini? Yaani unaona kama graph imeelemea.
Ujue watoto wa kike wana speak out sana kuliko wanaume, sawa.
Sure.
Na pia mtoto wa kiume mara nyingi upbringing zetu, sawa, nyumbani unakuta baba ukifanya kitu baba anakwambia wewe wa kiume jikaze, wewe wa kiume jikaze. Kwa hiyo unakuta hata mtoto wa kiume akiwa sexually harassed, unanielewa, kwenda kusema kwa mtu anaona da, nitakuwa kama napunguza wanaume wangu hivi. Kwa hiyo unakuta ku speak up inakuwa ni ngumu, lakini kwa mtoto wa kike wao ku speak up pia ni society imewakuza hivyo kwamba you should speak up, na watoto wa kike speaking out ni kawaida kwao.
Yeah. Yeah.
Ndio maana hata person hata namwambiaga Kidola, like hata mimi wateja wangu 85% ni watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike they can speak up.
Oh yeah.
Lakini getting back to unyanyasaji wa kijinsia, I think kuna vitu vingi sana inabidi vifanyike kwa sababu kuna a lot of negative impacts, unaona, kwa sababu unaweza ukakutana na mtu, mtoto wa kike uko naye kwenye mahusiano, unahisi like why doesn't she enjoy us being together?
Yeah.
Au unakuta ukimshika sehemu hivi unakuta mtu anakasirika, wanafanya nini, lakini unakuta ile ni trauma anapitia post traumatic disorder.
Sawa, alafu pia kuhusiana na trauma pia ni swala ambalo watu wengi hawana uelewa nacho.
Yeah.
Tunakwenda kwanza break, tukirudi kuna stories nyingi tutapiga hapa. Hii news inafuata, lakini baada ya hapa tuna stories nyingi kuhusiana na mahusiano pamoja na masuala ya kisaikolojia. Together, and this is the best and amazing show ambayo hutakiwi kukosa kabisa. Najua tumekuacha na maswali mengi sana. Mahusiano, trauma ni nini na vitu kama hivyo.
Trauma.
Trauma.
Sorry, trauma.
Trauma kwa Kiswahili au inatamkwaje kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili trauma.
Trauma.
Jamani hapana bwana.
Trauma.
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 Modo.
Umesikia ulivyohitaji Oyster Bay?
Artist from musician.
Ulisikia ulivyohitaji Oyster Bay?
Trauma.
Oyster Bay.
Hasa pale mimi sina kifua bro.
Ah.
Nimekwambia sauti yangu inaenda inapotea.
Sawa bro, tuanzie hapo hapo kwenye trauma.
Ilipoishia.
Trauma ni hali gani? Ni ile hali ya ukitokewa na kitu alafu kitu kibaya mara nyingi, alafu kile kitu ukashindwa kukisahau, kikawa kinatembea na wewe.
Sure.
Unanielewa? Kwa mfano ushakusikia ile story wanaongeaga kuhusu uking'atwa na nyoka hata jani likikugusa unashtuka.
Sure.
Hiyo ni trauma, unanielewa? Sasa mara nyingi huu unyanyasaji wa kijinsia unaachaga watu wanakuwa na hizo hali, unanielewa?
Kabisa.
Kwa sababu it's hard to forget if you don't put work on it, unanielewa? Na watu wengi hawasahau kwa sababu unakuta mtu kile kitu hajawahi kukiongelea sehemu, unanielewa? Kwa mfano mtu labda kapitia ubakaji alivyokuwa mtoto, unanielewa, na kuweza kuongea kwa mtu yoyote, unanielewa, kwamba nilipitia kitu fulani au nilinyanyaswa na mjomba au nini, unanielewa? Akiwa anakuwa kile kitu kwa sababu bado kipo, unanielewa? Ndio maana unakuta kuna binti au mwanaume, binti anakwambia naogopa sana wanaume. Ukimuuliza kwa nini unaogopa mwanaume, unanielewa? Mtu anapita pita yani kona kona, yani imekuwaje? Au mtu probably kama ushakutana na watu wanakwambia I'm not a fan of sexual acts.
Mimi nishakuwa na girlfriend wangu wa zamani.
Yeah.
Alikujaga pia kunielezea hiyo story pia kwamba alishakupitiaga huo unyanyasaji. So naelewa kile ambacho anazungumza.
Kwa hiyo unakuta mtu wa hivyo, whenever you do something, unanielewa, inaweza ika affect hata mahusiano yako na yeye, either awe rafiki au iwe mfanyakazi mwenzako, kwa sababu anakuwa kile kitu ameshakipitia, lakini kwa sababu hakupata proper advices kutoka kwa watu au watu wa kumwangalia, unanielewa, au hakufanya steps, kwa sababu kuna steps baada ya hii unyanyasaji ukitokea ambao nitaongelea pia, ambao nadhani watu itawasaidia kujua kwamba what to do when hiyo hali ikikukuta, unanielewa, kwa sababu
Hebu tuambie what to do.
Nadhani ndo point ya msingi hapo.
Tuambie.
watu wengi hawajui, unaona, kama akikutana na unyanyasaji afanye nini. Sasa kuna vitu vingi sana vya kufanya, unanielewa. Tukianza na cha kwanza, kwanza kabla ya hapo, mtu anayekunyanyasa kijinsia, sawa, mara nyingi lengo lake linakuwa ni kukuumiza, unanielewa, kukukomoa, sawa, na kukudhalilisha, you understand?
Yeah.
Kwa sababu mtu akishakubaka kwa mfano, au akishakulazimisha kufanya na wewe tendo la ndoa, unanielewa, unajisikia ile hali ya kujisikia vibaya, like I feel shame on myself, unanielewa.
Aibu ya.
Kwa hiyo watu wengi inakuwa hiyo ndo nia yao. Sasa what to do? Cha kwanza, nadhani njia rahisi ni speaking it out, unanielewa. Hiyo ni njia kubwa sana, unaona. Ukishafanyiwa huo unyanyasaji wa kijinsia, kuongea na nani? Kuna kuongea na mtaalamu, sawa, ambao ni sisi wanasaikolojia, unanielewa, ma therapist, ma counselor. Pia kuna kuongea na marafiki, unanielewa, it helps a lot, kwa
Yeah.
Marafiki.
sababu you'll tell a friend ambaye anajua what you should do next, atakusaidia, either atakusaidia kwa ushauri, unaona, au atakusaidia kukusikiliza tu, unanielewa.
Kwa sababu mimi kwa mfano Kidoo, ukienda kumwambia mtu shida akawa tu na ile sikio la kukusikiliza tu.
Yeah, exactly.
Lakini kwani unajua hao marafiki ndo ambao wanatuumiza sisi zaidi. Kwa sababu if you are my friend alafu bado unaweza kwenda kuniongelea mimi mambo yangu kwa watu wengine, how do I trust you kukuambia kama nimepitia trauma sasa mimi?
Exactly. Okay, sasa hiyo ukianza kuweka tayari hivyo kwamba how can I trust a person, tayari unajiwekea resentment kwamba wewe tayari mwenyewe unajitafutia sababu za kutokuongea, kwa sababu how will you know you have to trust a person? Hapana, I'm coming to you, I want help. Unanielewa? You don't think about the negative side of it kwamba huyu akitoka hapa ataenda kuiongelea. Ndio maana watu wengi hawapendagi kuambia watu vitu vyao.
Yeah.
Unanielewa? Kuogopa kwamba nikimwambia huyu mtu kitu changu ataenda kukiongelea sehemu nyingine. Lakini ukiwa unafikiria positive kwamba I'm telling my friend kwa sababu I need help.
Lakini kufikiria positive inaweza ikawa ngumu kwa sababu huenda kawa ushae kumwambia mwingine before akafanya the same.
Yeah. Exactly.
So hata ikitokea tena next time ni ngumu wewe kuwa na positive mind kwamba nikimwambia huyu nifikirie kwamba hatosema.
Sasa.
So inakuwa ngumu kwa mtu kusema kwa sababu ashafanyiwa huko nyuma.
Exactly. Ndio maana kunakuwa na options za kuwaambia wataalamu ambao ndio the best option, kwa sababu mtaalamu hauendi kumwambia kwamba ili akusikilize. Unaenda kumwambia ili akusaidie. Unanielewa? Kwa sababu watu wako trained kufanya hivyo, kusaidia mtu ili hizi trauma zisiwe zinasumbua. So kitu kingine kuna kushitaki. I think hawa watu wanaofanya unyanyasaji wa kijinsia kunyamaziwa ni kitu kibaya sana. Unanielewa? Kwa sababu kuna sheria ambazo sheria zipo na ni sheria ngumu. Sawa?
Yeah.
I think mtu kama unapitia hiyo hali, either ofisini kwako, either nyumbani kwako, sawa, either whatever place, kunyamaza ndo jinsi ambavyo utamfanya huyu mtu aende kumfanyia unyanyasaji mtu mwingine.
Of course, yeah.
Unaona, yani like you speaking out, wewe kwenda kushtaki, is you helping a sister or is you helping a brother? Unanielewa? Lakini watu wengi wananyamaza tu, linaishia chini chini. Hapana, kama unajua kabisa umepitia unyanyasaji wa kijinsia, kuna sheria, kuna ili dawati wanasema dawati la wanawake la jinsia, like, unanielewa?
Na jinsia. Dawati la jinsia kila sehemu lipo ya.
You go and report that person, unanielewa? Kitu kingine, at some point we all pass through traumas at some point, unanielewa eh? So I think watu wanashindwa kujipa muda wa kuheal,
Yo.
Kupona.
unaona, kupona.
Yo.
Like kila mtu ana muda wake. Yaani hii ndio tofauti kubwa kwamba mtu wewe unaweza kupitia kitu fulani au kidogo kupitia kitu fulani, nikasema au kwa mfano break up, mtu umepitia break up, wewe ume move on ndani ya wiki moja, unanielewa, umeheal.
Oh yeah.
Mtu mwingine imemchukua miezi 6. It's okay.
Yeah.
Yaani kwa sababu kila mtu ana muda wake wa kuheal. So people don't give themselves time to heal.
Yeah, of course. Na kwenye kupona hapo umeraise topic nyingine tena.
Mbona umeninyoshea mikono?
Nadhani watu wanatamani kukutafuta kwa ajili ya maswali mengi sana ikiwemo hili ambalo mimi pia natamani kulifahamu.
Sasa
Instagram na mitandao ya kijamii watu wakufollow kwa jina gani ili waweze kucheki baada ya hapo?
kote Instagram natumia therapist_FrankConnie. Frank Connie.
Frank Connie.
Hii unakuwa unaiunganisha hivi.
Okay. Kote mitandao yote ya kijamii.
Sawa, yote mitandao yote, yani ni therapist_FrankConnie.
Sawa, bwana mtabibu therapist, tumefurahi sana kuwa na wewe leo. Hakika tumepata madini makubwa sana.
Thank you.
Asante sana.
Tutakuhitaji tena next time, utusaidie, usisite kuja pale ambapo tutatamani kuwa na wewe.
Amina.
Kule Instagram mimi natumia kama modo_255.
Asante sana.
Kido TZ on all social networks.
Kesho pia ni siku, tunakukubali ile mbaya. Enjoy.